Regina Chizi, hujambo?
Sijambo.
Nimefurahi kukuona hapa Chenda Chenda Festival. Umekuwa vipi?
Nashukuru nimekuwa mzima, Mungu ni mwema.
Naam.
Mm.
Ulikuwa umepotea. Ulikuwa umepotea mitandaoni kwa sababu sisi tumekuzoea, mara umeposti hiki, umeposti hiki, lakini ulipotea kwa muda. Tulivyojaribu kuuliza, tukaambiwa kuwa Regina Chizi alikuwa amekamatwa na polisi, amefungwa jela. Na sijui kama maneno haya ni ya ukweli ama ni ya uongo, lakini kusema ukweli ulikuwa hauko mtandaoni. So ulikuwa uko wapi?
Ni kweli yenye ulisikia ni kweli, na ni hali ingine, nilikuwa napita hali ngumu sana.
Naam.
Ni kweli nilikuwa nimefungwa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa kosa gani?
Mimi nilikuwa nimeiba.
Eh.
Nimeiba kuku ndo nilikuwa ndo naanza. Lakini kumbe siku za mwizi zilipunguzwa.
Eh.
Na Si 40 tena zilipunguzwa.
Si 40 tena. Eh.
Nikakamatwa ndo naanza nakamatwa tayari. Nilikuwa na bahati mbaya.
Eh.
Ndo nikawa jela, hakuna mtu alikuwa ananishughulikia, at least nitolewe na bonds.
Lakini huyu kuku ulimuiba wapi?
Jirani tu hapo nyumbani alikuwa anauza kuku kwa wale wa friji wale.
Eh.
Wamechinjwa wako kwa mikebe.
Mm.
Kwa container zile za plastic wanauzwa.
Mm.
Sasa mimi nikasema acha nijaribu, nilikuwa kwiru kwiru nora mariki za mimi kwiru.
Sasa ukaja ukakamatwa.
Nikakamatwa, lakini sasa shahidi pia walikuwa. Sasa sikuweza kujitetea, kesi ilinilemea, nilikuwa hali ngumu sana.
Mm. Ulifungwa miezi mingapi vile?
Miezi 3.
Oh.
Bahati nzuri sasa mheshimiwa fulani hivi akanionea, sitaki kumtaja sababu ya usalama, kwa nani, kwa sababu ya usalama, lakini alinionea huruma na nikaja akanitoa, lakini bado kesi inaendelea.
Mm. Mm. Huyu mheshimiwa ulikuwa na mahusiano naye ama alikuwa anakusaidia tu kama?
Mheshimiwa yule alikuwa anashangaa pia kuniona nimepotea mtandaoni, kwa sababu anajua mimi ndo nimesimama kama content creator pale maeneo kwenye nakaa.
Mm. Yeah.
So akaja akasikia hizo habari na akaja akanisaidia.
Mm.
Ndio.
Sasa wewe huogopi kusema kuwa wewe ni mwizi jamani?
Mimi siogopi, maana kila mtu ana riziki yake, kazi ni kazi, unaelewa?
Mm. Mm.
So na kusema kama nitaacha sijui, maana najua sasa kama nikosa riziki na hilo ndo kazi yangu ya haraka, mimi basi nitaendelea.
Lakini hilo kosa la kuiba kuku ni dogo, mbona ufungwe miezi 3? Haukutolewa na bondi kitu kaa hicho ukapigwa faini?
Sikutolewa na bond, lakini sasa yule mheshimiwa alipokuja ndo alikuja akatoa hela za kama fine.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
After umesugua miezi 3 jela kuko vipi?
Maisha jela ni mabaya, lakini sasa ukiyazoea pia, maana sasa kama huku nje kuna njaa, umezoea kula maharagwe pale kila siku, at least unapata riziki.
Oh, okay.
At least unapata riziki.
Okay, ni sawa basi, pole kwa iliyokukuta. I hope umelearn sasa kuwa wizi si mbaya, kwa sababu wizi ni mbaya, kwa sababu kama umeweza kufungwa miezi 3, unajua hiyo sasa imefanya shughuli zako zikarudi chini kidogo.
Shughuli zangu kweli zimerudi chini na wizi ni mbaya kweli, lakini sasa kama nitakuwa nikosa chakula bana, nitarudi kule kule.
Unaambiaje wezi wenzako ambao wanatazama hii video?
Wezi wenzangu jamani, muwe makini, mwibe na akili.
Wewe hukuiba na akili.
Sikuiba na akili, maana nilikuwa naanza, lakini sasa kumbe niwe mjanja.
Oh, okay.
Ndio.
Haya, sawa, hakuna shida. Mi nimefurahi kusikia hivyo, na kama ulitoka ni vizuri. Kukushauri tu usifanye hivyo tena, kwa sababu wewe ni msichana mzuri na wewe ni msichana wa Kimijikenda. Nikikuona hivyo unaonekana na muonekano mzuri, sijui sasa huko kukosa nidhamu ulitoa wapi, lakini mimi siombi urudi tena jela, kwa sababu tunakupenda, tunapenda content zako na sisi tutazidi kukusupport.
Ni sawa sawa, tuendelee kunisupport, lakini sasa shida ni kazi.
Mm.
Kikosa kazi basi nitarudi kule.
Kwa hivyo we hauna kazi kwani?
Mimi sasa sina, nataka na nipate kazi, watu wanitafutie kazi, nikipata mimi nitaacha.
Kazi gani?
Mimi kazi yoyote naweza fanya kufikia sasa, maana kazi ndo sina na naiba ndo naenda fungwa.
Ulisomea nini kwani shule?
Mimi nilikuwa muhuni, sikumaliza shule.
Sasa wewe utafanya kazi gani kama ulikuwa muhuna huko maliza shule?
Ya M-Pesa naweza fanya, ya kufagia fagia.
Sasa huoni ukipewa M-Pesa ya watu utaiba?
Asiwezi, nitakuwa makini.
Eh.
Ndio.
Ya kufua?
Ya kufua pia naweza fua.
Eh.
Kazi ya nyumba maid vile naweza.
Aya, ukipewa kazi ya maid hutaiba bwana wenyewe?
Mimi siwezi, mimi siwezi. Ili kwa hilo watu
Unajua mtu na yake haachi.
Mimi siibi bwana za watu. Naiba vitu vingine lakini bwana ya mtu siwezi.
Kwa hivyo sasa mtu atakuandikaje nini kazi kama ni utuambie kuwa uko sure umeacha na unataka msaada?
Mimi nikipata kazi tu nitaacha. Nisipopata basi hali yangu ni ile ile.
Utaendelea kuiba?
Sana kama kawaida bana.
Na ukichomwa?
Itakuwa ni siku zangu zimefika.
Okay, thank you for your time.